Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba mirindimo ya risasi iliyosikika jana kuanzia mida ya saa 3 ya usiku mjini Uvira ilikuwa inahusishwa na jambo gani, aidha kulitokea kitu gani haswa. Leo tumekuletea taarifa kamili na kile ambacho kilichoendelea hususan katika ripoti za hiyo jana mida ya saa 3 mpaka saa 6 za usiku. Nikiripoti taarifa hii kutoka kwake Mzalendo ambaye ni msemaji kutoka kwenye kikosi chake Omari na Mutaga kwenye kikosi hicho cha Wazalendo.
Jambo jambo wa ndugu, habari ya saizi lazima. Mimi ni Yusufu Salum Celestin, msemaji wa mouvement ya MPDAC ambayo inaongozewa na Generale na Mtaga Omar, na kuya kujulisha raia yote ya Uvira na ulimwengu mzima kisa cha masasi ya jana de 21h30 jusqu'à 23h00. Kisa kiongozi alikuwa anapanda kukaa akakutana na wanajeshi ya Generale Kamama bako wanatembea msoko ya Kibonde ng'ambo ya Yuru orke bashacha garde ya Generale Kamama pene iko kwa entourage. Kiongozi akaambia ule jeshi uko nafaa nini saizi inaisha kwa usiku uko na zerera kutokana na oda yenye ni te speciale iliweza katosha kusema kwamba jeshi mwenyewe ako latembea bila kiongozi usiku anastahili akamatwe. Lakini generale namtaga sasa alikutana ni sodoa Kamama, akajaribu kumwambia twende nikubebe. Wakatoka pale msoko wakaenda. Sasa anafika mbarabara, anatafuka barabara, ule jeshi akasema ya kwamba uko nanibeba saa mwizi ai, mie sitavuka tena hapa barabara na sitavuka tena mfereji, ukipima kuzogea na kupiga masasi. Kamba mimi mwenyewe niko na kushindikiza nikubebe kukaa nikubebe ni kiongozi wako iko unaweza niambia tena utanipiga masasi. Sale mkamata na mwambia vuka wende. Ule soda akakuwa wa kwanza akakata sefu akapiga masasi kwanza mbili mu migulu ya generale na Mtaga. Generale Mtaga ambia hata upige masasi mimi nakubeba nikuvushe urudie. Akaendelesha tena akapiga ingine masasi tatu, na ndio masasi tatu yenyewe ilipata generale. Apre hiyo masasi kupata general, general ambia mie ndakubeba tu. Sasa ona anapiga ile masasi inampata general, general akafika na waya akamkamata, akafika anakamata silaha akaitupa barabara. Benzake ndo wakakuya wakarekupere ile masasi. Bachifu escort ya general sasa walisikia general ashapigwa masasi na wale wasoda kama mama wanatoka kule wanakia rekupere ile bunduki ndo wakaanza nao kurusha masasi. Mpaka pale tukakamata ule jeshi wa Kamama tuko naye hivi mu mikono yetu ya MPDAC, ila silaha tu ndo ene alitupa wenzake baka, ndio ilikuwa chanzo cha masase ya jana. Lakini kusema ya kwamba MPDAC ama generale na Mtaga ako na conflit na generale Kamama wala ako na probleme na generale Kamama, je vous assure hatuna probleme na generale Kamama, hatuna shida na generale Kamama. Kwanza nakisikia hii sauti ye peke atashuhudia kwamba si hatuna probleme na kama ingelikuwa tuko na conflict kasodano mwenyewe tutaenda kamata wache kiongozi, ile yote ni bongo. Kisa cha masase tena hapa saizi asubuhi FARDC banapanda banakuya eti banakuya kutukamata pene tulikuwa. Heureusement Mungu akasaidia, bakapiga masasi hatukujiwia, tukafanya repli tukarudia, na ndo kwa saizi tuko tunazungumuza, hatuko kukaa yetu, hatuko komandema yetu, kwa kuepuka vurugu, kwa kuepuka shida tulitoka tukaacha mpaka sasa tuko nazungumuza. FARDC ndio iko mkaa yetu na kubarabara, unatapita sasa kwa barabara ataona bapeme, ataona FARDC mpaka mwavene na kabaka. Si hatuna problem na FARDC, hatuna problem na Kamama, na tunaambia raia yote ya Kasenga ifanye kazi zao, iende batembeza bajaji pikipiki, wanaweza fanya kazi zao bila problemi, bila shida yoyote, na wajisikie huru wakwenda kwa masomo, wanaweza enda. Njo habari Tulipenda kukiajulisha raia ya Kasenga, raia ya Uvira, ba viongozi ba unité spéciale, ba viongozi ya gouvernement, ba FARDC, ba région, bureau de na zingine ma service de renseignement, kama siye hatuna problème na mutu yoyote, hatuna problème na Kamama, hatuna problème na FARDC. Ndio hivyo tunatulia tu fasi moya, pene tulifanya repli stratégique mu milima ndo tunaikala. Njo habari nipenda kuambia raia, mwana atasikia hiyo audio anaweza kuipartager kwa kusaidia raia itoe boga na mashaka ya kwamba oh, tutapiga masasi, tutapigana. Hatutapigana juu hatuna problème yeyote. Asante.
Hatimaye tunahitimisha taarifa kutoka kwake msemaji wa kikundi cha Wazalendo ambako kiko chini ya uongozi wa General Omari Namutaga. Na kupitia Mbavu TV Online tutakuletea taarifa zote ambazo zinazoendelea hapa Uvira na maeneo mengine yote ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini utayapata kupitia Mbavu TV. Cha kufanya ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na pia kucomment kile ambacho tunachoweza kukifanya ili mradi tuweze kujua kwamba unatupata ukiwa wapi.